Neno nataka kushiriki siku ya leo, na this is one of the word that was given to me. Mnakumbuka mwenye alikuwa hapa on Sunday? Alikuwa anasema, Paul alikuwa anasema ninawakabidhi nilichokabidhiwa. So this word was given to me. Na I have a story about this word. Mimi nadhani almost kutoka wakati niliokoka nikajazwa na Roho, one of the struggles sijawahi kuwa nayo ni kuomba. Mi hata nasikiaka mtu akiniambia niko chini kimaombi nashindwa kuomba, niye njugaga katari kurema. Nasemaka hiyo kitu inawezekanaje? But last week I had a very bad experience. Mimi nilishindwa kuomba. Ninaamka masaa, najua masaa ya kuomba, word hazitoki, zikitoka ni very dry. Hata siendi 5 sentences. Nikasema Ngai, Kai Mwathani ngwĩhĩtie. Ni dhambi gani nimekufanya Mungu wangu? So nikajihoji sana na nikauliza Mungu, what's going on? And now on Friday, I think on Thursday night, nilikuwa nimelala, Mungu aliniambia niamke nisome. Niko na kitabu nasoma ya theology yenye tunafanya kule, inaitwa Throne Light. Nilikuwa chapter 4. So nikaamka usiku nikasoma, nikiandika note nikamaliza. And then nikaanza chapter 5. I didn't know chapter 5 was about prayer. And that is where God wanted to speak to me through. So nikasoma kiasi usiku, and then I came here on Friday so that I will pray. Mnajua Friday inakuanga siku yetu ya maombi. Na nikikuja hapa naambianga Teacher Elizabeth, usiniongeleshe, nataka kuanguka pale mbele ya Mungu niongee na Mungu kwanza. Nikakuja nikaanza vile nafanyanga. Kuna maombi inaenda. Mimi nilichukua meza nikaweka hapa, kachukua laptop yangu na kitabu yangu, nikaendelea kusoma. But as I continued reading, God was passing a message to me. And that is the message nataka kuwapitishia leo, sababu ninafikiri sio message yangu peke yangu, ni message pia sisi tukiwa wote. Na nadhani hii message ilitokana kutokana na ile tangazo niliwapatia, because niliwaambia nataka kuna mambo matatu tulianza kuombea mwanzo wa hii mwezi, na asubuhi pia tulikuwa tunayataja. Tukasema katika huu mwaka tulisema tunataka kukamilisha hii church yote na to dedicate hii church on what? On October. Mnakumbuka hiyo? Now, kitu ya pili tulisema, maybe hamkumbuki because I think some of these things tunaongeanga asubuhi kabla mkuje. Lakini because you are here, it is good you know that is where we are. Na hiyo ndio tunafanya. Kitu ya pili tulisema tunatamani ama tunaomba Mungu ajaze hii kanisa. By the end of December tukuwe na at least 200 members, 200 people wenye watakuwa wakishiriki katika nini? Katika haya madhabahu. Kitu ya tatu, na nimefurahi sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, kuna vitu tulipoint hivi tukasema tunazitaka in terms of a land. Kuna mahali tuliguza, tukaguza, tukaguza. Tukasema tunataka nini? Tunataka, tunataka na tunafanya nini? Na tunataka. So hizo vitu tatu tulisema tunataka. Sasa nilitoka hapa nikijiambia, hata nikaambia hawa tukiwa katika meeting, ile maombi tutaomba hapa itakuwa ni ya kuibia mete, itakuwa kali sana. So Mungu akanikanyaga break. Maombi imekataa na ni time nataka kuomba na kuambukiza kila mmoja katika hii kanisa kufanya nini? Kuomba. But there is something God has taught me yenye nataka niwafundishe leo, na kisha itatusaidia tunapoendelea kuombea yale mambo, sababu ni mambo ya muhimu sana. Now one of the thing nilikuja kugundua ama si kugundua, this is a fact, Mungu wetu, our connection with our God, sisi wanadamu, na ile kitu tufanye tumfuatilie na tumpende is because he answers prayers. Yeah, he answers prayers. Na kama Mungu wetu hangekuwa wa kujibu maombi, hakuna haja tushinde hapa tukisema anaweza ama tukiambia watu waombe. But God answers prayers. Na kwa hivyo sio kila aina ya maombi Mungu hujibu. Na kila nataka tufundishane leo is what kind of prayers does God answer? Ni maombi ambayo imeombwa kwa njia gani ambayo Mungu hujibu. Na pia tuone hii maombi yetu tunaomba tuingishe katika ule mpangilio. Na so the kind of prayer that God answers. Number one prayer is, I want to give these verses ili nisomewe tukifika hapo so that tutamaliza hii mafundisho haraka. Elizabeth, andika hizi tatu: Acts 6:15, Acts 2:47, Genesis 17:8. Utatusomea hizo. Nani mwingine angetaka kutusomea Biblia? Uko nayo na ungetaka kutusomea nikupatie some verses? Edu, nitaandika hizi, andika hizi ama ushike vizuri. Akili yako ni ya Gen Z. Second Chronicles 15:14 to 15. Hiyo ni yako, Second Chronicles. Edu, hiyo ni yako. Kuna mtu mwingine? Nataka uinue mkono, sitaki kukuforce. Yeah. Kuna mtu mwingine anataka kutusomea? Sawa sawa. Edu, acha nikuongezee Genesis 18:12 and Genesis 17:17, na ya mwisho ni Romans 4:19 to 12. Hiyo utanisomea. Kuna mtu ameguswa kusoma Bible mwingine? Umeshika? Romans 4, Romans chapter 4, verse 19 to 21. 19 to 21. Hizo ni zako na ushike vizuri kabisa. And then kuna rudi kwako Elizabeth. Naonekana nyinyi ndio mko na hiyo mafuta ya kusoma Bible. Utatusomea Psalm 37:4 na ya mwisho kabisa ni Genesis 4:6 to 7. Sasa si kumaanisha ati sababu tutasoma hizo verses hii ujumbe itaenda mpaka kesho. Sina hata nguvu ya kuwaelezea. Mungu alinishika mpaka nikajipata niko msick. Hey, I really got sick over the weekend, so I'm gaining some strength. Now, nimesema what kind of prayer does God answer? Ni maombi ya aina gani Mungu hujibu? Number one, maombi ambao Mungu hujibu is prayer that is based on the authority of scripture. Usifunge roho uniambie hiyo tumefundishwa. Hiyo tumefundishwa, tunajua ndio inaendanga. Usinifungie roho because hata mimi nilikuwa nafikiria what else does, how else does ni kitu ni, kunawezaje kukuwa na maombi inajibiwa bila neno. Lakini katika hiyo phrase nataka uunderline the word authority. Authority ni nini? Authority ni mamlaka. Ni mamlaka ya neno la Mungu. Na there are two ways to look at scripture. One is it is a story of a man searching for God. And the other one is a story of God searching for God. Of God searching for man. Now, kuna njia mbili za kuelezea maandiko. Hii Biblia. Hii Biblia ni hadithi ambako inaongea kuhusu mwanadamu anayetafuta Mungu na Mungu anayetafuta mwanadamu. Na watapatana wapi? Watapatana katika maandiko, sababu Mungu anajielezea katika maandiko, anajielezea yeye ni nani, anaelezea chanzo cha kila kitu kilitoka wapi, anaelezea amri zake akitumia neno lake. Alafu mwanadamu anaposoma anapata ufahamu, kumbe Mungu ako namna hii, kumbe Mungu anapenda mambo ikuwe namna hii, kumbe Mungu anataka nikae kwa njia hii. Na kwa hivyo wakati tunasema maombi itafaa kuomba kwa jinsi gani Mamlaka ya neno la Mungu. Na alafu maombi ambayo tunaomba tunapata majibu kutokana na neno lake. Tunapata majibu ya maombi yetu kutokana na neno lake. Hiyo ni kumaanisha unaweza kusoma neno na kwetu ni neno la kawaida, lakini ukisoma neno na uliona likiwa na mamlaka ya kutenda kile limesema, hiyo ni kumaanisha kila unaomba kitawezekana, kwa sababu ni mamlaka unayoweka katika lile ombi unafanya. Na kitu moja nataka nikuambie, hakuna jambo limewahi tendeka hapa duniani bila kuwa na neno la Mungu, na hakuna jambo ambalo Mungu aliongea ambalo limewahi kumkatili. Mungu amewahi ongea na mito ikamtii. Mungu amewahi ongea na wanyama wakamtii. Si mnakumbuka punda akiongea na Balaam? Mungu amewahi ongea na moto ukamtii. Mungu amewahi ongea na watu wakatili wanaitwa kina Farao wakamtii. Mungu amewahi ongea na maji. So when we talk about the authority of the word of God, ni kumaanisha sio tu neno. It is not just a word. Ni neno ambalo liko na nini? Liko na mamlaka. Na kwa hivyo Mungu akanifundisha kama nitajibiwa yale mambo ninaomba, mamlaka ya neno ya Mungu kuhusu watu kujaa hii kanisa iko wapi? Mamlaka ya neno la Mungu kuhusu sisi kununua ardhi iko wapi? Mamlaka ya neno la Mungu kuhusu kukamilisha hii kanisa na kukamilisha tufungue Oktoba iko wapi? Because God doesn't only answer, but he answers according to the authority of his word. Na kwa hivyo leo nataka nikuonyeshe yale mamlaka utakuwa ukitumia, sababu hii maombi tutaiomba mpaka Oktoba. Believe you me.
Amen.
Mpaka ile siku tutasema ni dedication. We will be on prayer. Tutakuwa tukidevelop ni kweli, lakini hatutatulia mpaka tuone majibu yameafikiana. So mamlaka ambayo tuko nayo, tusomee the first verse alafu utulie kidogo.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza. Baadaye idadi ya wanafunzi ilipokuwa inazidi kuongezeka, kulitokea manunguniko kati ya waumini waliongea.
Are you there? Nimekupea gani?
6 Acts.
Let me see. Nilikupea Nehemia 6:15. Hebu soma Nehemia 6:15. Nehemia 6:15.
Tunaenda kusoma Nehemia 6 mstari wa 15. Basi ukuta ulikamilika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, nayo ilichukua muda wa siku 52.
Amen. Now we have given our God time limit. Sijui kama mnaona hivyo. Tumepatia Mungu wetu muda wa kukamilisha nini? Hii mjengo. So mamlaka yetu iko wapi? Iko katika huu ukuta wenye Nehemia alikuwa anajenga. Biblia inasema nini? Akaujenga ule ukuta, na katika siku 52 alikuwa amefanya nini? Ameukamilisha. So when we are approaching God, tunasema si wewe ni yule Mungu uliyesaidia Nehemia. Na by the way hakuwa anajenga kaukuta kama haka, ilikuwa ni ukuta wa jiji, a whole city like Nairobi, na anaijenga anaizunguka na ukuta, na ndani ya siku 52 alikuwa amekamilisha. That is the authority of the word that we are going to apply tunapoombea nini? Kukamilisha hii kanisa katika Lakini nitakupata, usiogope. Tusomee hiyo verse ingine. Verse hiyo ingine iko katika kitabu cha Acts chapter 2:47. Thank you Jesus. Acts 2:47.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42. Hawa wote waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume, kuishi pamoja kama ndugu, kumega mkate na kusali.
Yes. Yes. Amen. Umesoma 47. Hakuna na Mungu aliongezea idadi yao.
47. Walimtukuza Mungu. 47 walimtukuza Mungu, wakapendwa na watu wote. Kila siku Bwana aliwaongeza idadi yao ya watu waliokuwa wakiokolewa.
Amen. Mamlaka yetu ya ombi letu la pili, tumesema God will fill this church with 200 members. Nijui uria urandora uguo ukiuragia Wanja tuturite guku miaka iyo yothe, sasa ndio tutajaza hii kanisa by December. Mungu, umesikia neno limesema nini? Mungu akaongezea idadi yao kila siku. So sisi tutafanya kile tunachofaa kufanya, lakini kuongezea idadi ya watu wenye watakuwa wakishiriki kanisa ni Jehova Mungu aishie milele. Ataongeza aje? Biblia inasema hakuna ajaye kwa Bwana ila kuhimizwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema aje? Tuinue Mungu kwa madhabahu haya na atajivutia walio wake. Biblia inasema aje? Alipotuma mitume walipata kibali, na kwa hivyo hatutaki kusema we cannot acquire this prayer item. The authority of the word is ya kwamba Mungu ndiye atakayeongeza idadi ya wale watu. Watakuja wazee, watakuja vijana, watakuja wamama, sababu hapa sio biashara ya mboga, hapa sio biashara ya karoti, hapa ni biashara ya watu waandaliwe waende mbinguni, sababu ndio sababu Yesu alikufa msalabani. The authority of the word. When we declare that word, you added to the church of disciples. They didn't add to the church. Hawakujiongezea. The only thing the Bible is saying, walikusanyika kipamoja. The only thing the Bible is saying, walimega mkate pamoja. The only thing the Bible is saying, walijipeana kwa mafundisho ya mitume. The only thing the Bible says, walikuwa na nia moja na moyo moja. And the rest was given to the Lord. And for that reason, God told me, I need to know where your authority is, and there it is. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, tusomee the authority of the word. Now, the authority of the word. The kind of a prayer that Jesus answers. The kind of a prayer that Jesus will answer. Genesis 17:8. Genesis 17:8. Genesis 17:8. Tusomee Teacher Elizabeth. Genesis 17:8.
Mwanzo 17 mstari wa 8, nitakupa wewe na wazao wako nchi hii ambamo unaishi kama mgeni, yaani nchi yote ya Kanaani iwe mali yenu milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Yes. Amen. Mungu amesema nini? Kiingereza inasema I will give you this land. Ni Mungu akiongea na Abraham. Na sababu anamwambia hivyo ni kwa sababu Abraham alikuwa na kwao. Sijui kama mnajua hivyo. Alafu Mungu akakuja akamwambia toka kwenyu, kwa watu wenyu, kwa kila kitu chenyu, ukuje katika nikupeleke kwenye nchi nitakapofanya nini? Kupatia. And then wakati alifika Canaan, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Abrahamu akamwambia nitakupatia kishamba hiki. Akasema kishamba hiki cha Wahiti, Wafilisti, wakina nani, nitakupatia shamba yote ya Kanaani. Hawa wote wataondoka Giving us. Na kwa hivyo nataka tuweke hiyo mamlaka ya neno la Mungu. Kama alipatia Abraham binafsi mtu mmoja, atakuwa na watoto, anamwambia wakati utapata watoto wako na shamba tayari. Why would he give us this land? He is capable of doing it. The authority of the word. And God told me kuna maombi siwezi kujibu na kuna maombi nitajibu. Kama iko na authority of the word, mamlaka ya neno, hiyo nitajibu. Na kwa hivyo najihami hivi kupokea majibu ya ile maombi ninaenda kuomba tangia leo. Bwana Yesu asifiwe. Number B, prayer that God answers. It is a prayer that you have a right to pray. It is a prayer that you have a right to pray. Umewahi kuwa na mgonjwa hospitali amelazwa, alafu nataka kwenda kuchukua ripoti ya huyo mgonjwa, mnaulizagwa nini? Mnaulizagwa wewe uko na uhusiano gani na huyu nani? Sababu ripoti ipatui yeyote, lazima kuangaliwe uhusiano katikati yako na huyu mgonjwa. Why am I saying this? Ni kwa sababu kuna watu wanaombanga maombi yenye hawana uhusiano nayo. They are not related. Na vile mko na uhusiano na kile unaombea ndio unaombanga na uzito. Na ndiposa ninaomba kwa hii kanisa kutakuwa na watu watakuwa na relationship na hii madhabahu so that they can cry like they are crying for their souls. Bwana Yesu asifiwe. Look at this. In the book of Second Chronicles, tusomee my brother. The book of Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 hapo mstari wa 14.
Patie kipaza sauti.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ni 15 hapo mstari wa 14. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu.
Sorry? 14 and 15.
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Amen. Now, hawa ni watu wa Juda. Na Biblia inaonyesha walikuwa wametenda maovu mengi sana. Na walikuwa wanaathiriwa kwa sababu ya yale nini? Maovu. So when they came together, waliambiana, sisi wote wana Juda tunajua kile kimekuwa kikiendelea katikati yetu. Kama vile ndugu yetu alikuwa anatuambia malaika wa kuleta kifo amefanya nini? Amewachiliwa. So what did they say? Biblia inasema tuna lazima kila mmoja wetu ahusike kwa kiapo ambacho tutakula. Na hiki kiapo ni cha kuahidi Mungu tutatii amri zake zote. And the Bible says, walikuwa wamesema hapo verse 13, yule ambaye hatahusika kufanya kile kiapo watamuua, sababu hawataenda na mtu kuomba na mtu mwenye hayuko pamoja nao. And the Bible says, wakati wote walikubaliana, walikula ile kiapo, wakakikula wakipiga nderemo, wakishout, wakilia, wakaweka kiapo na wakakiemba mbele ya Mungu yao. Then the Bible says, wakati waliomba kutokana na roho zao zote, sababu ni hawa wamesikia uchungu wa kukaa wakiasi Mungu na maovu yamewatendekea, yametendekea watoto wao, wakaomba kutoka roho ndani. And the Bible says, God answered their prayer and he gave them rest from all sides. Let me tell you something. If you don't have the weight I'm longing for a people that are going to own, to have a relationship with this sanctuary. Now I want to ask you personally, uhusiano wako na hii dini ni nini? Uhusiano wako ni nini? Ni kuja Sunday, kusikia Wanja akihubiri, kwenda nyumbani. What is your relationship? Do you get ashamed with me when you see this mabati? Do you have any feeling that this is not the kind of a church I want to belong? One time wakati tulikuwa jua kali, mama mmoja aliniambia, "Pastor, hapa hata siwezi leta mgeni wangu, pamejaa aibu." And I appreciate her because she identified with her church na akajua iko na aibu, wageni wake mashuhuri wawezi kuingia pale. Wewe uko comfortable, tukanyage mchanga, no problem. Kanisa ni ya Wanja na Elizabeth na huyo mwingine. I am praying for our people that are going to own this church, that are going to be ashamed with me, that are going to feel fair with me, so that we may pray together.
Amen.
A prayer that you pray and you are not related with it. Ona maku marĩa ũhoyaga, ũrahoya nguo hane Wanjirũ, hautapatiwa. God will just overlook those prayers. Ũrahoya kĩu ũrahoya, ũhĩtũkie mathaa, you will not receive the answer. But a prayer of somebody that is related with what he is praying for is going to be answered. That is what God taught me.
Amen.
Number three thing. Number three thing, niende nikimaliza. Niko na manne peke yake. So sitakaa hapa sana, nilikwambia hivyo. Number three thing, a prayer that God answers. A prayer that God answers is a prayer that has in it a faith vision. A faith vision. A faith vision. Ni ombi ambalo liko na maono katika imani. Ni maombi ambayo uko na picha yenye unaona vizuri kabisa ya matokeo ya kile unaomba. Uko na hiyo picha imejichora vizuri kwa kichwa yako na unaweza kuielezea. This is how it is. A faith vision prayer is what God answers. Na every time, let us have somebody read for us kabla niende kukuelezea hiyo. In the book of Genesis, Edu once again, Edu Genesis 18:12.
Mwanzo 18 mstari wa 12.
18:12.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Ehe. Now, every time ukiwa na wazo ya kitu unataka kuombea, ama pastor anasimama hapa anasema nataka tuombee hii, sisi wataujibu kwa kucheka. Maombi ya kudhihaki ama maombi ya kufurahia, kwa sababu picha yako iko very clear. Tusomee that other verse because another person also laughed. Kuna mwingine alisema, alicheka.
Mwanzo 17 mstari wa 17.
Yes.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Yes. Yes.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Enda Romans. Tumalizie hiyo story hapo. Romans what? Romans chapter 4, 19 to 21. Tusomee hiyo.
Warumi 4 mstari wa 19 hadi 21.
Yes. Yes.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Yes. Yeah.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu Kwa imani alimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Amen. Now, these two people laughed. Watu wawili walifanya nini? Walicheka. Na walicheka kwa sababu moja. Walicheka sababu waliambiwa watapata nini? Mtoto. Sara akacheka kwa kudhihaki. Akasema vile nimezeeka, vile nimekaa miaka mingi, hii ni jambo ya kuniambia. Lakini Biblia inasema Abraham akacheka. Na si kwamba hakuwa mzee. The Bible is saying with consideration. Akiangalia upande wote venye amezeeka, akiangalia venye tumbo ya mke wake imekufa, akajua Mungu ako na uweza. So he laughed because the picture was very clear katika mawazo yake. Yeye alijiona mzee wa miaka 100 no ngarogia kana, nitarusha kamtoto na nikamtoto kangu. That is the picture that was in his head. That is why he could laugh. And always, wakati natangaza hapa, kuna watu wa kudhihaki. Hii nimeipitia, sio mara ya kwanza. Nimewahi sema kitu itatendeka, nimedhihakiwa mimi, nimechekelewa. But I'm praying that somebody will get the picture and know that God is powerful. It's not about me. It's not about you. It's not about this church. It's about God. Amen.
Amen.
On Saturday nilienda harusi ya mmoja tulikuwa nao na huku kijijini. And I met a lady. Tulikuwa tunashiriki nao kanisa yetu ya Matabia. Na wakati nilikuwa huko nilikuwa naongea kichaa. Hiyo ni kawaida yangu. Nimewahi waambia, nikawaambia hii barabara, sababu hiyo kanisa kuna barabara hapo nje. Nikawaambia hii barabara rami itakuja kupitia hapa. Leo mwana mwisho ndendaga kunyona ili aniambie barabara iko nje ya kanisa yetu.
Amen. Amen.
Na wakati nilisema hivyo, niliambiwa nimerukwa na kichwa. Niliambiwa of all other places, not Matathia. Ni kuria kũngĩ gũthirĩte gwĩkĩrwo rami nĩgetha yũke Matathia. But it's not about me. Even in this house, I know kuna watu wanadhihaki, kuna watu wanadharau, kuna watu wanapuuza, kuna watu hawana imani, lakini naomba nipate mmoja ashike imani, tutembee na wewe.
Amen. Amen.
The Bible says when two or three agree, yes, not when 100 agree, when two or, I pray that somebody ata agree na mimi na tutaomba na hii kazi itakuja kutendeka.
Yeah. Three. Amen.
Because it's not about me. God told me, if you are not seeing the picture, if you are not seeing this church ikiwa iko cemented, wacha kushinda ukiomba, sababu wewe unaona mchanga.
Kabisa.
Kama huoni ni mabati mpya hapa, wacha kushinda ukiomba. Kama huoni grasses pale, wacha kushinda ukifanya nini?
Kiomba.
Yeah, wachana nayo, sababu hakuna mahali unatupeleka. We want the people wenye tayari wako na vision. Muroka na irato cianyu ciĩ theru, na mnajua zitakaa safi, sababu kanisa yenu ni safi, ni cemented, imepakwa rangi, iko na altar smart.
Yeah.
Yes, let that picture be formed in your mind.
Yes, in Jesus. Amen.
If it is not formed, wachana na hiyo maombi. Yes, tunajiona tuko rento na tuge Nairobi kupata mashamba ni gumu, bila elfu sijui ngapi, kaere pia sigana Ngai akoragwo nacio. Si huyu ametuambia ati Mungu anakulaga mang'ombe zake zenye ziko kwa milima. Kwani Mungu atahitaji kuuza mang'ombe ngapi? Endie kuria kwa rafu atupatie pesa tununue hii hiyo na hiyo. It's only 30 million. Hiyo ni pesa mingi Mungu kukosa.
Kidogo sana.
No rĩo mbica ĩyo ũrona we marundurundi marundurundi. Hiyo ndio unaona.
Sababu unadhani tunategemea hiyo nguvu yako na mfuko yako venye iko empty. Yako iko empty, lakini ya Mungu imefanya nini? Imejaa. Wachana na hiyo marudurudu. Niko ya mwisho ili niondoke hapa.
Amen.
Kitu ya mwisho, the prayer that God answers, ya mwisho. Ya mwisho. Oh my good God. Ya mwisho kabisa. Si ya mwisho tu. Ya mwisho kabisa. A prayer that God answers is a prayer that is content with God alone. Ni ombi ambalo linatoshelesha Mungu. Content with God. Mungu anatosheka. Unaomba hiyo, niko sawa. Yes. Baadhi ya haya matatu ni gani Mungu hayuko sawa nayo? Hebu niambieni. Kuna moja. Mungu ako na shida ya kujaza hii kanisa.
Hana shida.
Mungu ako na shida tukamilishe, tuondoe hii aibu. Ino ni ahoririe andũ. Akawaambia wewe, nyinyi mjui njia zangu za kupigana. Ati nyinyi mnajenga manyumba zenyu, mnamaliza, mnaweka finish, mtanijua mnijui. Mtakuwa mkikula mapipa ya chakula, lakini ukonde utawajaa kabisa. Mtakuwa mnafaa kuwa mnaongezea, lakini mnatetemeka kwa baridi. Mtakuwa mkikusanya pesa, mnaweka kwa mifuko iliyoraruka. Wewe. So God wants us to build this church. Angĩkorwo nĩ aririe hĩndĩ ĩyo, hata hii najua anaongea.
Amen.
Nĩ arauga thoni ici tũgũtũra nacio nginya rĩ? Wanja. Ĩndĩ agũtũmire kũu ũndũgamĩrĩre. Na kuna watu wamekuja, wamama, wa vijana, wazee, si wamekuja. Mtaniaibisha mpaka lini? Na aibu za hii mashimo. Friday tulikuwa hapa tunaongea na my sister. Kumbe mtu akatusikia au kila wote sothereria haha. Nikuja kutuchungulia hapa. Kaona sisi ni nani, na akaniambia ananisikia vizuri ile ninasema. Hapa hata huwezi kuwa na siri gani? Hakuna siri hapa. Na Mungu anasemanga wakati tunaomba tuingie nyumba ya ndani. Sasa hii ni ya ndani ama ni ya public? Hizi ni ya public hapa Marurui. Mtu akitaka kutusikia anatusikia from all over. Hiyo mashimo tunasikiwa, ile kura inatoa masauti, hiyo ingine hakuna siri hapa. So maombi yetu ya siri inakuanga ya open, ya crusade. Na kaba tukihoyagire haria nja. So nimemaliza na kusema kama maombi yetu yenye tunaomba yanalingana na vile Mungu anapenda, tusikuwe na wasiwasi, tuombe. It is the will of God. The Bible says ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu aokoke. Tiga cio 200. Mungu hataki hata wa 200. Hiyo ni kaweza ketu kadogo. Tunasema sasa tunataka hawa because tumekwama kwa 50. Sasa tunaogopa kuruka 1000. Lakini Mungu anapenda kila mtu. Kila mtu wa Marurui, kila mtu wa Nairobi aokoke. So it is his good will kuokoa. Mungu anataka tukue na shamba yetu. Kwani umesikia Abraham amemwambia nini? Sitaki ukuwe mkodeshi, tumekodesha kwa Wahiti na Wafilisti, nataka nikupatie ukuwe na karatasi ambayo inainuanga mtu level sana. There are some books, some papers you get in your box. Ukagia na ka esteem, unakuwa na esteem. One of them is a title deed. Wale watu wanakuanga na title deed wako na ka esteem. Nilikuwa naona mzee mwingine anatushambulia, anasema watu wa kukodesha mko aje? Alikuwa anatushambulia, alafu anatuonyesha vile anajenga. Nyinyi mko tu huko mkikula vile mnakula, mkivaa ma expensive. Sasa haka kanyumba ninajenga na ninajenga kwa shamba yangu na nitakuja kukodesha. Alafu anakuuliza wakodeshi mko aje? Kukuenjoy tu, sababu ako na nini? Na kitabu inaitwa title deed. So God wants us to have a title deed.
Amen.
Amen. Mungu anataka tukue na title deed iko na jina ya kanisa yetu, sio jina ya pastor wetu.
Ya kanisa letu, because this is not a personal property. God will give us. Na kwa hivyo nataka nimalizie sasa ile ya kabisa kabisa. Tusomewe Genesis, tumewachana na Psalms. Tusomewe Genesis 4:6 to 7. 4:6 to 7. Now for us, ili Mungu atupatie haya majibu ya maombi, what are we supposed to do? What are we supposed to do? Genesis 4:6 to 7. Genesis 4:6 to 7. Nani yako hapo?
Elizabeth.
Genesis 4:6 to 7. Hiyo ndio ya mwisho, hakuna ingine tutasoma.
Tunaenda kusoma Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika na kwa nini uso wako umekunjana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda.
Amen. Now, one of the sources ya makasiriko kwa waaminio ni maombi isiyojibiwa. Dada anaomba lakini hapati nini?
Majibu.
Inajazaga nini? Makasiriko ndani yake. Huyu Mungu ni wa kipendeleo, huyu Mungu anisikizangi, vile najitolea na anitendei. Lakini Kaini alikuwa amekasirika, kama vile wengine wetu huwa tunafanya nini? Tunakasirika. Hata kama vile mimi nimeomba mpaka nikafika mahali nikashindwa, hii kanisa kwani inafaa kufanyiwa nini? Inafaa kufanyiwa nini? Nikajisikia kama vile Yoshua alisema siku moja ati akiomba alikuwa anaambia Mungu, what else am I supposed to do to this church? I have pushed it, I have pulled it, I have moved it sideward, lakini hakuna kitu inatendeka. Membership ime remain the same, kanisa hatujengi, hakuna pesa. Hii ni kanisa uliniita ama nikujiita nilijiita? Kuna wakati unajipataga hivyo, lakini Kaini aliambiwa na Mungu, if you do it the right way, if you have given your offering the right way, it's not about the substance. Si kile unapatiana, attitude yako na nia yako na kulinganisha na mapenzi ya Mungu, who would not have received it? Hata yako ingepokelewa. So kama wengine ambao wako mbele yetu wamejibiwa maombi, hata your personal prayers, we can also be answered. The only thing ni tu align na Mungu wetu. Nimekwambia njia nne za kupata maombi yetu ijibiwe, na hiyo ndio tutakuwa tukiapply from now henceforth. Tutaomba with the authority of the word, lazima tukue nayo. Tutakuwa na faith vision. Hiyo picha itatoka mpaka ukilala usiku unakuja unaniambia, "Pastor, niliona hiyo picha vizuri, ilikuwa mbele yangu." Kitu ya tatu tukasema tutaomba with what? Ya tatu ilikuwa gani, Elizabeth?
Prayer with faith vision.
Faith vision ni number 2 ama ni number 3?
Number 3.
Number 2 ni gani?
Prayer that you have right to pray.
Ehe, maombi ambayo uko na ruhusa ya kufanya nini? Because you are related to this church. Tiga gutuĩka mũgeni witũ. Tumetosheka na wageni. Kuwa mwenyeji. Own this vision. Own this vision. Pray for it like it is yours, so that we may see this answer and the solution. Na ya mwisho tukasema let that prayer be content with God. Ifurahishe Mungu na tayari inafurahisha Mungu. Tusimame kwa miguu yetu.